Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuokoka tulitakaswa. Je, tutakuwa kama yule nguruwe aliyeoshwa na akarudi tena kujigaragaza kwenye matope? Ni wewe mwenyewe ujiulize unapokaa kama kijana, utafakari hili neno la Mungu ya kwamba mimi pale mwanzo kweli nilikuwa mchafu. Kama ni uasherati nilikuwa nafanya sana, maana nilikuwa sijaokoka. Kama ni ushirikina nilikuwa nikifanya sana ushirikina. Kama ni wizi nilifanya. Kama ni mambo maovu maovu nilifanya. Lakini baada ya Yesu aliponigusa akaniambia, mwanangu, njoo uokoke. Pale nilienda nikaoshwa dhambi zangu zote. Je, bado ninaenenda katika ule usafi ambao Yesu aliniosha ama nitajigaragaza tena kwenye matope? Kama Mkristo haupaswi kujigaragisha tena kwenye matope.
Amen.
Maana unapojigaragisha kwenye matope, Yesu hapendezwi jamani.
Amen.
Yesu hapendi. Inafaa ukijua hii ni mbaya, epukana nayo. Utende vitu vinavyompendeza Mungu ili Mungu azidi kushukisha neema yake ndani yako kila wakati.
Amen.
Maana neema ya Mungu haipaswi kutupungukia, bali inafaa kila siku ikapate kuzidi ndani ya maisha yetu. Ni kweli tuliokoka, tunajiita walokole, lakini kila wakati neno la Mungu linaposhuka, mara nyingi sana hukutia moyo ama hukuonya ama hukukanya kwa kile kitu unachokifanya. Hakuna mtu ambaye yani wewe umkamilifu ya kwamba yani hapo ulipo yani uko sawa 100% kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia hili neno lake ndo anatujulisha ni wapi hatuendi sawa, ni wapi tunamkosea. Na tunapojulishwa basi inafaa tuachane na ule uovu na tukatende wema, ili Mungu azidi kutufunulia zile njia zetu zote zisizompendeza, ili atakaporudi Yesu aje ikute amani duniani, aje ikute ile imani aliyotuachia bado tunailinda na kuitunza, ili atunyakue atupeleke pale katika yale makao aliyokwenda kutuandalia.
Amen. Amen.
Maana ndivyo maandiko yanavyotusimulia ya kwamba Yesu alienda kuandaa makao, na akasema ya kwamba mahali pale alipo ndipo tutakapokuwepo kama tutampenda yeye na kuambatana na njia zake. Kwa hivyo ni wewe unapokaa tafakari, badala ya kutafakari mambo ya dunia, tafakari haya maneno ya Yesu aliyotuachia. Je, mimi ninaambatana na neno la Yesu alilosema? Je, mimi ninatembea kama Kristo apendavyo? Yaani unapokaa jiulize maswali wewe mwenyewe, na pale pale utapata majibu. Pale pale utapata majibu ya maisha yako. Na kama hauendi vizuri utajirekebisha, na kama unaenda vizuri utazidi kuendelea vizuri, ili tupate kukulia huu wokovu.
Amen.
Kwa maana tunaambiwa ya kwamba tusiwe watu wa kuwa kama tunakunywa maziwa kila wakati, bali tupate kukulia wokovu wa Kristo. Yaani kule ile inamaanisha ya kwamba upate kitu ya kuwa hata ukiona mwenzako pia yeye unaweza ukamtolea neno la Mungu na ukapata kumvuta katika Kristo. Sio kila wakati ni wewe na kusikiliza tu wenzako. Hauna hata mstari mmoja wa kumjenga mwenzako na kusema kweli huyu kijana ameokoka. Ni kweli huyu kijana sio yule wa juzi na jana.
Amen.
Labda hata alikuwa anakujua na tabia zako mbaya mbaya. Lakini sasa utakapomwambia neno moja la kumjenga moyo na kumvuta katika Kristo, pale ushuhuda wa Kristo utakuwa umeujenga kwa yule mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tuwe vijana wazuri wa kupenda maneno mazuri, wa kufata maneno mazuri. Na ni kwa hayo nyote mbarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Matumaini yangu nyote vijana ambao mmefika mahali hapa mmesikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Usiende katika mashauri ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Shauriana na Mungu wako wewe mwenyewe. Na hata kabla, kama mfano mzazi wako amekupatia ushauri ambao unajua hauendani, ambao si wa kiungu, mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazazi wetu tunafaa tuwaheshimu, tusiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kuna mahali anakosea unamwambia. Usipelekwe tu ambapo hujui unapelekwa wapi, kwa sababu hiyo ni dhambi ya kushirikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana alitenda vile kwa sababu alisikiliza maneno ya mama yake, na hapo tayari Mungu alimwandikia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana alifanya mpaka uhai wa mtu ukatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tupende sana kukaa katika utakatifu wa Mungu. Ukikaa katika utakatifu wa Mungu, hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kwako ambacho hakitakuwa kina utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Penda sana kukaa katika utakatifu. Usisubiri mpaka mtu mwingine aje akwambie fanya hivi, kuwa na tabia hii, kuwa na mwenendo huu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sawa sawa na kujipotezea muda wewe mwenyewe. Kaa, fikiria maisha yangu ya baadaye yatakuwaje, nitabadilishaje mienendo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ni kwa ajili ya kutoa matoleo ya Mungu. Nastahili mbele za macho yako, tukapate kuwa takatifu mbele zako Mfalme, tukapate kukupendeza wewe Mfalme wa ajabu, tupate kupenda Mungu, ukapate kutumiminia baraka zako. Tazama Baba yangu, masaa na majira haya tunaenda kutolea zaka zetu Mfalme. Zaka hizi acha Mungu zikapate kuwa manukato mbele za macho yako Mfalme. Tubariki kupitia zaka hizi Mfalme wangu. Tazama wengi wanakutolea katika shida zao mbalimbali. Baba yangu, naona ukapate kukutana nazo Mfalme, haja za mioyo yao Mungu ukapate kuzitimiza Mfalme. Maana hakika Mungu tunaamini neno lako ni kweli na amina siku zote. Haujawahi kudanganya wala haujawahi kukosea Mfalme. Hata jina lako Mungu likapate kuzidi kutukuzwa na kuhimidiwa, kwa kuwa Mungu ni wewe na utabaki kuwa wewe siku zote za maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, maana Mungu unastahili. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Amen. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa.
Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mtaendelea kucheza tu, tunaenda na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya vijana imeishia kwa hapo. Tupige makofi tumkaribishe mama yetu maombi.
Amen, amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu maana ametulinda, ametuwezesha. Tuko mahali hapa kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu wala sio nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ametupa uzima bure. Ametupa uhai ya bure ambayo hatuwezi hata kumlipa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kumpa shukurani. Sisi ni kumrejeshea shukurani kwa kila saa na dakika na wa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaona saa hii wengine wameenda sikukuu, watu wako mbioni. Tunawaombea hata huko penye wamesafiri wafike salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanatumia chombo imetengenezwa na wanadamu. Na sisi ambao tumebaki mahali hapa tuko nao pamoja kiroho. Hata kama watu wako kimwili huko wameenda, ni mwili ndio imeenda, lakini kiroho tuko pamoja. Tuseme tuko pamoja. Amen. Hatuna budi sisi ni kumrejeshea Yesu shukrani kwa kumpazia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu, Yesu anajua watoto wa Yerusalemu wanampa shukrani kwa kumpazia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sifurahi uko mzima. Kuna mwenzako hawezi hata kutembea, hawezi hata kuongea, hawezi hata kuona, na si kupenda kwake. Na Mungu anampenda na anatamani kumshangilia Yesu, anatamani kumrukia Yesu, anatamani kumwimbia Yesu. Sasa tunaenda kupaza sauti, tunaenda kupaza Yesu sauti, tuende moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ni mgonjwa akae, lakini kama uko mzima umepewa nguvu na Mwenyezi Mungu, unamshangilia Yesu na umekaa, na kuna kitu unalipa Mungu, hiyo shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia mbele, umekaa kwa kiti na uko mzima, uko na miguu yako, uko na macho, uko na mikono, haujapungukiwa na chochote. Sasa tunaenda kuruka ruka. Bwana Yesu asifiwe.
Itafunguka. Baba, itafunguka kwa imani. Ah, haleluya. Amen. Basi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wacha nikwambie. Hapo ulipo unajiona uko mmoja. Kila mmoja na malaika wangapi? Kila mmoja na malaika wangapi? Malaika saba. Tuko wangapi mahali hapa? Changanya na malaika wako saba kila moja. Useme mko wangapi? Useme tuko wangapi? Malaika washangilie mpaka kule mbinguni. Kwanza duniani mpaka mbinguni. Amen. Tuwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unapofurahi hata siku zako zinaongezeka. Unapofurahi hata adui unamweka haya. Yule adui wako anataka usononeke, ukasirike. Anataka ukikaa uso imekujana. Anakuta unatabasamu na malaika. Unatabasamu na malaika. Adui unampiga teke. Unamwambia uniweze. Bwana Yesu asifiwe. Yule shetani anakuletea roho ya hasira. Mkatae kwa jina la Yesu. Kataa roho ya kukasirika. Kuwa na roho ya kufurahi. Bwana Yesu asifiwe.